Mtazamaji wa Niyako TV, hapa ni makumbusho ambapo tumekuja kumtembelea shabiki ndakindaki wa Young African huyo Kizinga ambaye tuzungumza naye masuala mengi sana. Ukiangalia wapinzani wao kule wanazidi kuvurunda bana. Benchikha rasmi aaga aacha yale yote ambayo yamemleta pale Simba, lakini kuondoka kule kwao Algeria pamoja na wale wote wasaidizi wake ambao alikuja nao. Jina langu ni Malaika, nyuma ya kamera ni Salome. Tukazungumze na Kizinga, shabiki ndakindaki wa Young African, tuko naye hapa makumbusho katika stendi kuu ya daladala. Kizinga, mambo vipi?
Yes. Poa, mambo vipi?
Shwari.
Uko poa?
Na furaha kwanza.
Sana.
Maana mpinzani wako nasikia ndo kocha sasa ameaga rasmi.
Benchikha ameondoka na lazima tukubali kwamba kuna vitu lazima uvifanye kwa maslahi ya kujenga timu. Umenielewa? Sisi Dar es Salaam Young Africans tulijitafuta baada ya kuwa miaka minne iliyo ya kipindi kile tumekosa ubingwa. Ililazimika kuwaacha baadhi ya wachezaji wengi kwa maslahi ya kutengeneza timu. Na baadaye tukaja tukabadilisha kufanya uongozi wa maboresho, tukaweka viongozi wazuri na ambao sio kwamba waliokuwepo sio wazuri, ila tuliongeza nguvu kazi ya watu ambao wanaweza wakatusogeza mbele zaidi. Umenielewa? Ya, tulifanya vile kwa lengo la kukuza mpira wa Dar es Salaam Young Africans na tukiwa na malengo ya kufika mbali. Ndio maana unaona tulifanya vile. Sasa ndugu zetu wanakwenda kumleta kocha mwenye viwango vya juu sana. Unamleta kocha mwenye viwango vya juu. Je, una wachezaji ambao
Kwani Simba wachezaji hana jamani?
wale wachezaji viwango vyao ni vya chini sana. Ni vya chini, wale viwango vyao ni vya chini, lazima tukubali. Kocha Benchikha amechukua kombe la shirikisho. Umeelewa, baada ya kukutana fainali na Dar es Salaam Young Africans akachukua kombe. Bingwa wa shirikisho anaenda kucheza na bingwa wa klabu bingwa, si ndio? Alafu Benchikha anachukua kombe tena pia kwa kumtoa National Ahli. Umeelewa? Kwa unaona ni kocha wa kaliba ya aina gani? Ni kocha mkubwa sana barani Afrika. Moja kati ya makocha bora kuwahi kutokea barani Afrika ni Benchikha. Hasa Benchikha unamleta, una wachezaji wa aina gani? Na wakati wewe baili utaki kutia hela. Tia hela, waweka hela wachezaji
Kwa hiyo wale ni
wale. Kwanza mimi nikwambie viongozi wa Simba, mimi nakwambia leo hii kama wangekuwa wamenyoka hivi, mimi nakwambia tungekuwa tunazungumza vitu vingine vingi tofauti. Kwa nini nasema hivyo? Nakuibia siri kama ulikuwa hujui. Unamwona Pacome Zouzoua? Pacome Zouzoua ni moja kati ya wachezaji ambao majina yao yalipelekwa pale Simba. Unaona wachambuzi wa soka, wapo wachambuzi wa soka katika nchi yetu wanafuatilia wachezaji mbalimbali na wanachukua maoni wanapeleka maoni yao kwenye timu zetu hizi. Bana, kuna mchezaji yuko sehemu fulani, ukimpata yule atakufaa sana. Kwa jina la Pacome, jina la Atora Kwasiao na jina la Obi la Klamu ni moja kati ya majina ambayo yalipelekwa pale Simba. Akapewa kiongozi kwamba hawa wachezaji ukiwapata hawa ni wazuri. Huyu Pacome anacheza kama Chama, lakini ni zaidi ya Chama. Anakimbia, ana process mpira, mali mguuni haitoki. Yaani ni kiungo ambaye amechangamka sana, hapozi mashambulizi. Akamwambia sawa, tutalifanyia kazi. Amekwenda kuyafanyia kazi majina matatu, akasema huyu mmoja ndo anatufaa kwa sababu anafunga. Akamchagua Klamu, au wengine tunaona wa kawaida. Kwa sababu anajua ana Kapombe, Atola kwa Siaha hawezi kuchukua nafasi pale.
Sasa wewe kwa wewe hapo sasa hivi hapa una Atola kosi yao na Kapombe. Unaondoka nani? Kwa sababu ukiangalia Kapombe ana namba nzuri, lakini pia Yao naye basi anauasha pale Jangwani.
Kwanza nitake radhi, kama beki Mtanzania alisema kazini kwangu kuna kazi, Kibwana Shomari. Je, Shomari Kapombe atasema kazini kwake kuna nini? Mafuriko. Kutakuwa kuna mafuriko. Atola Kwasiao ni moja kati ya mabeki ambao wamekuja kufanya mambo makubwa katika nchi hii. Umeona ana assist ngapi mpaka sasa hivi? Ni nyingi sana. Anakimbizana na wale wafungaji kwenye assist, mchango wa magoli. Anafanya vitu vikubwa sana Atola Kwasiao. Kwa hiyo katika mabeki wale wa kulia huwezi kumlinganisha na beki yoyote kwa sasa hivi katika ligi yetu hii, katika nchi hii. Sababu ni beki ambaye anapanda, anamwaga maji na ametengeneza magoli mengi. Kwa hiyo kitu ambacho wanatakiwa wao kukifanya, jambo la kwanza kuacha dharau na wakafata kile ambacho wanaambiwa. Sababu za Benchikha kuondoka ni kwamba Benchikha ameweka mezani, aliwapa wachezaji na wahitaji watu kwenye maeneo tofauti tofauti. Forward, umeona mshambuliaji, washambuliaji wazuri amewahitaji, amehitaji kila engo.
Kaletewa washambuliaji wazuri Jobi pamoja na Koblan jamani. Nataka wale ndo kaletewa.
Paomali pamoja na bwana Fredi.
Sio maforward aliyokuwa anawataka yeye. Wale wamekuja maforward ambao yeye alikuwa hawataki. Umeelewa? Ameletewa wachezaji ambao alikuwa hawataki. Yeye katoa faili yake anawataka wachezaji, namtaka huyu na huyu na huyu. Simba wakaangalia kwenye lile karatasi la Benchikha, kuna wachezaji mpaka wa Kiarabu. Ya, wachezaji wa Kiarabu wengine wanacheza Tunisia, wengine wapi? Akasema wewe mzee, tutake radhi. Sisi Waarabu hao uwezo wa kuwalipa hatuna. Akamwambia mbona yupo Lakred hapa? Lakred si mwalimu, si Mwarabu huyo. Kwa nini msimchukue? Kwa nini msichukue na hao wengine mkawaleta hapa? Wakasema uwezo wa kuwasajili hao wachezaji hatuna. Akamwambia basi sawa, fanyeni mnavyotaka nyinyi. Ndio Simba wakaanza kumletea watu, anaambiwa kabisa huyu unamuonaje? Akasema sawa tu. Yeye akabaki kusupport, lakini kwenye akili yake alishajua kwamba hapa hamna kitu. Ameletewa wachezaji, wale wachezaji wanakuja kumfanya kocha na kuwa na stress sana. Mimi nakwambia tangu Benchikha amefika hapo, ulikuwa ushawahi kuona kipara chake? Ulikuwa hujawahi kukiona? Sasa kwa mara ya kwanza kipara cha Benchikha Watanzania wanakiona Liti. Simba anacheza na Ihefu, ndio Watanzania
Anakosa kosa magoli.
anakwenda Fredi, ana drive mara ya kwanza, ana drive mara ya pili. Mchezaji hutakiwi kudrive nyingi. Kavuta mara ya kwanza, kavuta mara ya pili, piga basi ufunge. Ana drive mara ya tatu, beki kashafika, akaokoa hatari. Kocha alisikitika, wote mliona. Mpaka kocha kwa mara ya kwanza anavua kofia yake, akaitupa pap. Na ile kofia ninavyokuambia mpaka sasa hivi, kofia ya Benchikha aliyoivua pale Liti Singida huko, ile kofia mpaka sasa hivi iko uwanjani pale.
Aliondoka nayo.
Kofia ya Benchikha mpaka sasa hivi iko kule uwanjani. Na ndio maana unaona mpaka sasa hivi wewe umemwona kwa Mkapa pale tumecheza naye tunampiga chuma mbili. Uliona amevaa kofia? Kwa mkweli uliona Benchikha amevaa kofia? Hajavaa kofia, nenda kafuatilie. Anakwenda Simba kucheza fainali ya Muungano. Uliona amevaa kofia? Hajavaa kofia mpaka leo kofia kaitupa huko Liti huko. Kwa sababu ya Fredi alisikitika. Na pale katika uwanja wa Liti unamuona kabisa Benchikha. Watu wote wametoka nje ya uwanja. Kabaki peke yake dakika 30 nzima amekaa kwenye benchi. Anatafakari, maskini ya Mungu, nimekuja kufanya nini kwenye nchi hii? Nadhalilika mimi. Nimechukua ubingwa wa Afrika, wewe nimekutana na Neshwari nimempiga, nakuja kudhalilika mimi. Why? Anasikitika mwenyewe.
Kizinga, mtani wako leo ana game dhidi ya Namungo kule Lindi, yes. Unaona unamwona wapi mtani wako? Kwa sababu ukiangalia wachezaji wake muhimu unaweza kusema kama wanne watano wanakosekana. Chama, Miquissone, wakina Kapombe, wakina Kanuti, wote hao wanasema kwamba hawatakuwepo katika mchezo wa leo. Unamwona wapi mtani wako dhidi ya Namungo kule katika Lindi katika uwanja?
Kwanza katika uwanja wa Majaliwa wanakwenda kucheza. Mtani wangu Simba, mchezaji ambaye ni muhimu kwake ni mchezaji mmoja tu, ni Chama.
Na leo hayupo.
Ndio hayupo. Lakini ukiniambia sijui Miquissone, sijui nani, sijui Nonga, sijui Kapombe, au ni wachezaji wa kawaida ambao hata wakiwa hawapo timu inaweza ikacheza. Na mimi nikwambie kitu kimoja. Kwanza nawaombea wafungwe ili akili zizidi kuwasogea. Umeona? Sisi ni mashabiki ambao tunataka mpira wetu uendelee. Kwa hiyo ile timu yao inaongozwa na watu ambao kama ulivyosikia Benchikha anasema sijawahi kukutana na wachezaji wenye vichwa vigumu kufundishika kama hawa. Sasa hata wale wanaoongoza ule mpira wa Simba ni watu ambao hawataki kukubali matokeo kwamba mpira unahitaji kutia hela. Umenielewa? Sasa tunachokihitaji kwangu mimi binafsi, Simba wapigwe mechi ya leo. Wakipigwa waendelee kupigwa ili wale sasa wengine waelewe kwamba kumbe mpira ni pesa. Tunatakiwa tutie hela, tulete watu kama wakina Pacome. Yule aliyemdharau Pacome leo hii anasema da, akikaa ndani kwake anajiuliza kama ningekubali maneno ya yule jamaa ningemchukua Pacome. Umenielewa? Kwa hiyo sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nawaombea wapigwe tena wafungwe kweli. Msipofungwa basi mtoe hata sare. Ili mjifunze kwamba mpira ni pesa, wachezaji wanatakiwa kuishi kwa amani na kupata raha kama wanavyoishi wachezaji wa Yanga.
Kwamba wachezaji wengine hapa Tanzania hawapati raha zaidi ya Yanga.
Wewe unafikiri mchezaji anapotoka nje anakuja hapa anakuja kufanya nini? Anakuja kufanya kazi yake na ili apate pesa, si ndio? Mchezaji kama Chama unaambiwa mpaka sasa hivi ana miezi karibia 6 analipwa bonus tu, mshahara halipwi. Wewe unategemea nini hapa?
Ah, Kizinga, hizo umezitoa wapi? Hem, tuambie kwanza. Maana wenzako kule wanasema wana furaha.
Za kikachelo hizo. Hizo za kikachelo hizo. Kuna wachezaji pale wanadai mpaka sasa hivi. Wengine usifikiri kwamba ni majeruhi.
Wengine hawajapewa chao jamani, wame